الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kustaka ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake pamoja na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataukubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Ninashahidilia na kuutangazia ulimwengu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na ninakubali ya kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake. Waja wa Mwenyezi Mungu, nitaendelea kuzitoa shukurani za dhati kuanzia waasisi na waandalizi wa kipindi hiki cha mafunzo ya dini yetu ya Kiislamu, kadhalika na kuwaombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kuwabariki na kuwapa afya na umri na kuwapa riziki zilizokuwa pana zenye halali, bila kuwasahau wote ambao tuko nao katika ukumbi huu wa kusikiliza darsa letu. Kadhalika nao nikisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wabariki na uwape afya na umri uliokuwa mrefu na uwape riziki zilizokuwa pana na nyepesi na nyingi, bila kujisahau sote ambao tuko pamoja. Allah tukutanishe hiyo siku ya Kiyama. Amin ya Rabbi. Ndugu zangu, leo tunakwenda kuzungumzia maudhui muhimu sana katika maudhui zinazohusu masala nzima ya ndoa, ambayo kwa kweli nilifurahishwa sana na kuungwa mkono na ndugu yangu Sheikh Juma pindi aliponiambia kwamba ni jambo linalopendeza kuzungumzia maudhui zinazohusu mambo ya ndoa, kwa sababu ni mambo ambayo yanapelekea kwamba ndoa zinalega pasina mtu kujua nini haki ya mwenzake au nini kinachomuhusu au nini ambacho kikifanyika kinaharibu ndoa yake. Lakini ninaamini kwa wale ambao watakaokuwa wakifuatilia mlolongo wa darsa zetu, kwa kweli sina shaka watafaidika mengi sana, kwa sababu hii ni darsa na sio mawaidha. Watu watofautishe mawaidha na darsa, manake kwa kuwa ni kitu ambacho ni kitu endelezi, maudhui ya ndoa, alafu tunazungumzia baadhi ya mambo ambayo ni muhimu. Leo tunazungumzia maudhui yetu inasema, tunazungumzia maudhuuna alyawm nubayinu lakum aluyuba fi nikahi. Leo tunazungumzia aibu za ndani ya ndoa. Aibu yani kwa maana ya kwamba Hukmu bayanu uyub fi nikahi, maanake tunazungumzia hukumu zinazobainisha aibu za ndani ya ndoa, jambo ambalo likitokea baada ya watu kuoana, kiasi ambacho itatokea kwamba kila mmoja alimficha mwenzake kabla ya kuoana, basi kunakuwa na ruhusa ya mwanaume au mwanamke kuhiarishwa kuweza kumwacha mwanamke kwa sababu hiyo. Moja ambayo ni alif, anna bayana aluyubi fi nikahi qabla alaqdi wajibun, ya kwamba watu kubainishiana na kupeana ukweli na kuwekana wazi kabla ya kuoana aibu ambazo wako nazo. Maanake inataka watu mnapokuwa mmechumbiana, mmeoana, ni vizuri kila mmoja kujieleza kwa mwenzake hali ambayo yuko nayo. Fa idha kana fi ihdahuma aibun an yubayyinahu, kiasi ambapo ikitokea kwamba baina ya hawa watu wawili, mwanamke na mwanamume, mmoja ana aibu, basi ni vizuri zaidi kumweleza mwenzake, baba, mimi unataka kunioa hapo unaponiona mimi ni kikojozi. Yani mwenzako wajua kabisa ninakwenda oa kikojozi. Baba, unakwenda kunioa mimi, baba nakula sana, kwa sababu kula sana pia ni aibu. Baba, unakwenda kunioa mimi, hapo unaponiona nina maradhi. Kama vile mfano mtu anaweza akakwambia, kwa huku kwetu tunasema spana mkononi. Maana kuna wakati unamkuta mwanaume ni spana mkononi kila siku hospitali, sometime mwanamke ni spana mkononi kila siku hospitali. Sasa ni vizuri zaidi mtu unapotaka kuolewa au kuoa, mbainishie mwenzako baadhi ya vitu ambavyo asija akaviona baada ya kuwa naye, ikawa ni shida na tafrani ndani ya ndoa. Na ndio maana unaonaga watu wanavurugana na huku watu wakipiga kelele na kusema jamani, ndoa ya juzi tu, mbona aibu? Hapana, kuna mambo ambayo unakutana kwamba hawa watu walikuja kuyabainikiana baada ya kuoana. Bwana, mimi hapo unaponiona nikavizaje tu kasura ndo kanapendeza pendeza, lakini hapa nikukutolea nguo nitashtashi kwenda mbele. Maana kuna baadhi ya watu waliumwaga muudogo mbandakara zikaharibu ngozi, lakini unakutana ukimtizama kwenye kavizaje kasura ni kazuri, lakini ukija kumtafuta kwenye ngozi huku mtume, wanasema Waswahili, unakutana mbandakara zilimaliza mwili. Sasa inakuwa ni vizuri kumbainishia mwenzako, ewana, mimi hapo unataka kunioa, kuna lujipu niliumwaga muudogo luko hapa karibu ya, yani luliachaga shimo hapa kupaja. Bimana mwenzako akute anajua nakwenda kuoa mwanamke ambaye akinivulia nguo nitajua kama yuko na lukovu, ana lushimo lwa lukijipu lenyewe walimfinyaga muudogo. Mwanaume kadhalika, una nguvu zako ndogo, unajijua kabisa we una nguvu ndogo, mwambie kabisa mke wako, bwana, mimi unakwenda kukuoa mwenzangu, nguvu zangu hapa unavyoniona nguvu zangu ni ndogo. Maanake mbainishie mtu mke wako kile ambacho kitakachokuja kujitokeza baadaye, akielewe. Miongoni mwa mifano tutakwenda tunaielewa inshallah katika maudhui yetu ili tupate faida. Faqad istadalla Ibn al-Qayyim fi wujubi bayani al-uyubi, akatuletea dalili Ibn al-Qayyim ya kutuonesha ulazima wa mtu kumwambia mwenzake aibu zenye yuko nazo kabla hawajaoana. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam harrama ala al-bai'i kitmana aibi kitmana aiba silaa, ya kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliharamisha kwa mtu anayeuza, anayenunua, anayeuza au kuuzisha kwa lugha nyingine, kuficha aibu ya kile anachokiuzisha. Nina nguo ambayo ninajua kuna sehemu iko na kiraka, ninakuficha, ninakufungia na kwambia iko sawa. Simu yangu ninaijua ubovu wake, na kuuzia pasina kukwambia bana, hii simu japokuwa ninakuuzishia ina aibu fulani, kwa sababu kesho ukija ukaiona hiyo aibu isije kuwa shida na tafrani. Kwa hiyo akatwambia Ibnul Qayyim al-Jawzi ya kwamba waharuma ala man alima bilaibi kitmana anil mushtari, na ikawa ni haramu kwa mtu anayeuzisha kitu au unauza kitu kumficha yule anayekununulia kile ambacho unajua kwamba hichi ni aibu, kina aibu. Wa uyubu nikahi aula biwujubi albayani, na eleweni ya kwamba aibu za mtu ambazo atakazokuwa nazo kabla ya kuolewa hizi ni aula kuliko hata kuuziana. Hili ni jambo ambalo limekatazwa. Wastadalla biqaulihi sallallahu alayhi wasallama li Fatimata binta Qais, akatuletea pia dalili ya mmoja katika masahabiyati ambaye ni Fatima bintu Qaisi. Alikuja kwa Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, alikuwa anachumbiwa. Baada ya kumaliza eda yake akaja kwa Mtume Muhammad sallama na kumueleza ya kwamba bwana, mimi baada ya kumaliza eda kwa kweli wako vijana ambao wananifukuzia na wanahitaji kunioa. Sasa akamtajia baadhi ya watu ambao wanaohitaji kumuoa, akiwemo Abu Sufyan, akiwemo Abu Jahmi. Kisha Mtume alimwambia na kumpa uhakika akasema, amma Muawiya, akasema pia akiwemo Muawiya. Mtume akamwambia amma Muawiya fasu'ulukun la mala lahu, ama Muawiya ewana ni maskini sana, hana kitu. Kwa hiyo umaskini ni aibu, na ukiwa maskini maskini, mwambie yule ambaye unaitaka kwenda kumwoa kama we ni maskini, umbainishie kazi yako kadhalika. Pia hayo yanaingia katika sheria, sio unakwenda kumuoa mwanamke huku ukimuonesha kama unatumika uwanja wa ndege. Maskini ya Mungu, kumbe kweli unatumika uwanja wa ndege, kumbe kule kazi yako wewe ni kuna nini? Kusafisha vyoo kule kwenye uwanja wa ndege. Ndio pale mke wako siku moja atakayekuwa anajisifu akimwambia mwenzake, mume wangu anatumika uwanja wa ndege. Na alikwambia anatumika kazi gani? Kuna wengine akwambia mimi ndio ambaye ninayeruhusu ndege kuruka na kuteremka. Mimi ndiye ambaye ninaikagua abiria wanaokuja na kuingia. Kumbe maskini ya Mungu kule uwanja wa ndege, jamaa kazi yake ni kusubiri mtu akiingia chooni, akitoka anaingia kutizama kama mambo yaliharibika huko, yeye anafanya kazi. Mwambie mke wako uhakika wa kazi hata unayoifanya, kesho na kesho kutwa asije akakugundua katika ile kazi ikaja kuwa tafrani. Tutakuja kujua sheria inasemaje, inazungumziaje kwa mtu ambaye anayeficha baadhi ya yale ambayo anajua kama mwenzangu akiyajua itakuwa ni hatari. Tutazungumzia ndani sheria inasemaje juu ya hilo jambo. Kwa tumekuonyesha kwamba dalili ya pili ambayo ametuonesha Ibn al-Qayyim al-Jawzi, kauli ya Mtume ya dada mmoja anaitwa Fatima bintu Qais, alimuijia Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kukaa na chumbiwa chumbiwa, akiwemo Muawiya, akiwemo Abu Jahmi, akamwambia amma Muawiya fasulukun la mala lahu, yani ule jamani maskini maskini hana kitu. Amma Abu Jahmi fala yadau asahu atiqihi, yani akamuonesha kwamba Abu Jahmi ana tabia mbovu ya kupiga piga wanawake. Mwisho akamwambia kuliko kuolewa na hao, nenda kaolewe na Abdullahi ibn Ummi Maktum, ni bora zaidi kuliko kuolewa na hao. Bimaana Mtume alitaja aibu za hawa watu baada ya huyu mwanamke kuja kumuuliza nani nitakayeolewa naye. Kama vile manake pia hadithi hii inatuonesha kwamba kuna ruhusa na sio makosa mtu kwenda kuuliza yule ambaye unayetaka kumuoa sifa zake au yule ambaye unayetaka kuolewa sifa zake ili uweze kuambiwa. Na ni makosa mtu atakapokuja kukuuliza, bwana, ninataka kuolewa na Sheikh Zuberi, nataka unieleze vipi kuhusu Sheikh Zuberi. Maskini ya Mungu, unazijua baadhi ya tabia zangu mbaya, basi unanifagilia, unanisifu, unafanya nini? Ili jambo ni makosa katika sheria, wala sio utesi, wala sio dhambi. Hichi kitu mkifahamu Waislamu, ndugu zangu, mtu anapokuja kukuuliza kuhusu yule ambaye anayetaka kumuoa, wallahi billahi tallahi, ni sunna na ni thawabu kumwambia kile unachokijua juu ya yule jamaa, wala sio kumteta na haupati dhambi. Bana, ule jamaa namjua ni mwizi, ule jamaa namjua na tabia mbovu, yule jamaa namjua anapiganaga, na sio vibaya kumsifu na kumfagilia ikiwa unafahamu na kujua ya kwamba alhamdulillah, huyu jamaa ana sifa zake nzuri. Mtu asilete katika akili yake kwamba mtu anapokuja kuniuliza kwamba fulani yuko vipi, fulani yuko vipi, kwamba mimi nikizungumzia na kusema makosa ya ule fulani kwamba we kuzungumzia visa vya yule mtu sio makosa, inabidi kwa sababu ule hii ni ndoa. Ni kama vile mtu anakuambia mimi fulani nataka kuniuzishia ile gari. Wewe ile gari unaiona aje? Niambie unavyoiona ile gari. Kwa hiyo inakuwa sio makosa kumuelezea baadhi ya yale unayojua dhidi ya yule mtu ambaye anataka kwenda kuolewa naye au yule mtu ambaye anataka kwenda kumuoa. Wa atharu Umar anna rajulan tazawaja wa huwa aqimun faqala Umar a'limtaha annaka aqimun. Kadhalika Umar alikuja, alikuwa amekaa kamjia jamaa mmoja, afu Umar akajua kama huyu jamaa alioa, afu huyu mwenye alioa huyu jamaa alikuwa hazai, alikuwa ni mwanaume. Umar anamjua katika sifa zake, huyu jamaa hazai, manake kabisa hazai kabisa, ni ngumba, mwanaume ngumba hazai. Umar akawa amemjua kabisa kama huyu jamaa hazai, lakini akawa ameshaoa. Kitu ambacho Umar alimuuliza na kumwambia yule jamaa, ewa, na mimi nasikia umeoa, lakini mimi ninakujua kama wewe ni ngumba. Sasa niambilishe ukweli, ulimwambia ule mwanamke kama wewe ni ngumba hauzai? Yule jamaa akawa amemwambia Umar, ewa, na kwa kweli nilijikausha juu, naona tena niliona nikimwambia hatakubali nimuoe, atagumka, atafanya nini. Pale pale Umar akamwambia, alimwambia a'limha annaka aqimun wa khayyara lah, akasema au khairul laha, akamwambia nenda kamwambie yule mwanamke kama wewe ni ngumba, japokuwa umekwisha muoa, tena dini nafika inamruhusu utakapomwambia kama mimi ni ngumba sizai, mimi ni ngumba sizai, yule mwanamke awe na khiari kama atakuwa amekupenda na kukosa kwako kuzaa hivyo hivyo, dini inamruhusu kuishi na wewe, lakini ana khiari ya kujua kama baada ya kujua umeshamuoa, alafu ndo akaja kujua kama kumbe ule jamaa ni ngumba, yule jamaa hazaagi. Yule mwanamke hapo hapo inajuzu kwake kuvunja ndoa na kuachika bila kurudisha mahari. Ni kama vile hivyo hivyo kadhalika tutataja baadhi ya masifa ambayo dini inazungumzia baadhi ya aibu ambazo juu sio kila aibu, kuna aibu ambazo dini ilizitaja na ikazitenga katika vitabu kwamba hizi akikutikana nazo mwanamume basi mwanamke ana khiari ya kuachika Bila kurudisha mahari. Kadhalika na manake mfano mwanaume akimkuta nazo mwanamke zile aibu, kama yule mwanamke alikuwa nazo alafu akazimficha, basi yule mwanamume anamuacha yule, ana khiari ya kuendelea kuishi na yule mwanamke au kumuacha na mahari yake irudi. Hicho ndo kitu mfahamu. Mfano mimi nimekuoa we mwanamama, kumbe ulikuwa na aibu ambazo ulikuwa haukutaka kuzinambia, eh? Ni kama vile mfano, unajua masiku hizi natoatoa mifano yenye iko hai, eh? Ni kama vile masiku hizi mfano kuna kitu kimeingia sidiria. Unakutana wanawake masha Allah, anapopiga sidiria lake Sheikh, unakutana titi zake zinasimama ni saa 6, kumbe zilishaga lala, zishakuwa kama soksi Sheikh. Alafu baadaye zile wewe unakaa unaona una mashaallah mashaallah mashaallah, kisha kumfikisha mwanamke hivi ndani, ya Allah, kumbe mambo ni mazito. Sasa ni kwamba katika hali kama hii ndio mtu unashtuka, bwana, kumbe kila nikikuona naona kama vile titi zilikuwa ni saa 6, kumbe zilishaga sujudu, zilishaga sujudu, sio hata kama hata kurukuu, bora hata zile inasemekana kama huwa zina rukuu, hizi zilisha sujudu kabisa, umeshanisikia, zinaelekea ardhini. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo litapelekea kwamba huyu mwanaume amwache huyu mwanamke kwa kusema kwamba ninakuacha na mahari yangu itarudi. Kwa hiyo vile vile na mwanamke akikutana aibu kwa mwanamume ambazo tutazizungumza hapa, akizikutana kwa mwanamume inaruhusiwa kusema bwana, hapo anakhiarishwa, akipendelea kuendelea kubaki na kuishi na ule mwanaume fabiha neema, na akisema basi. Kwa hiyo aibu Waislamu ndugu zangu zimegawanyika mafungo matatu. Aibu zimegawanyika mafungo matatu. Kuna zile ambazo ziko hasa kwa ajili ya wanaume tu, na kuna zile ambazo ziko hasa kwa ajili ya wanawake tu, na kuna zile ambazo zina maana wameshirikiana, mwanaume anaweza kuwa nazo na mwanamke anaweza kuwa nazo. Labda maudhui yetu kwa kuwa itakuwa ndefu kidogo, lakini hatutaweza kuiongea yote kidogo, tutakwenda tunazungumzia yale ambayo yatakayokuwa yanatulazimu insha Allah. Ni kama vile mfano mtu mfano mwingine ambao ningeliutoa, inafikia mtu labda anamuoa mtoto mwanamke akijua kama ni bikra. Kuna tofauti ya kumuoa ukijua kama ni bikra na kumuoa wakati ulimuuliza kwamba wewe uko bikra, mimi ninachovutiwa kwako ni kule kuwa kwako bikra, alafu ukajikuta yule mwanamke ulipokwenda kumuoa ukakuta sio bikra, kama vile ulivyo nani. Ukimkuta tu sio bikra, hapo unakuwa katika khiari, unakuwa una khiari ya kuishi naye au kumuacha na wakurudishie mahari yako, kwa sababu dini imekataza mtu kumsondeka mwenzi wake, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama anatueleza na kutuambia, man ghashana falaysa minna, atakayesondeka si pamoja nasi. Tuanze kismu ya kwanza ambayo inawahusu wanaume kwa haraka haraka. Wakad dhakarahu biqawlihi waman wujidat zawjuha mahbuban waman wajadat zawjuha mahbuban, na yule ambaye atakayemkuta mme wake mahbuban, manake amekutana kwamba dhakari yake iko kipande, mtu ameulewa, mume anakuja kumvulia hivi nguo, anakutana dhakari yake iko kipande au imekatika yote, hana kabisa. Kwa hiyo wanasema kwamba fala halfashu, hiyo ni aibu ya kwanza ambayo mwanamke akikuta kwa mwanaume, basi inabidi ile ndoa inavunjika na huyu mwanamke hatarudisha mahari. Wa in thabata innatuhu Wa in thabata innatahu biiqrarihi, na ikiwa kama huyu mwanamume itathibitika kama hana nguvu za kiume, sio mzima, lakini alioa tu na akaficha hali yake, wanasema katika sheria au thabatat bibayinatin ala iqrarihi, au ikathibiti kwa ubainifu wa kukubali kwake, wanasema kwamba tunaweza tukampa muda wa kusema labda anaweza akasema mimi nakuwaga na nguvu, lakini labda nina matatizo tu kidogo na maradhi, huyo tunampa muda. Bwana, hamna shida, kajitibishe. Sasa ikitokea kwamba amekwenda kujitibisha alafu hakupona, huyu mwanamke ana khiari ya kuachika katika huyu ujumba. Manake imepokelewa an Uthman, imepokelewa an Umar wa Uthman wa Ibn Mas'udi wal Mughira wa Ibn Shayba wa Ibn Shayba, imepokelewa hivyo kwamba huyu mwanamke, huyu jamaa anapewa nafasi ya kuweza kwenda kujitibisha, anajitibisha, na ikionekana kama hali ni ngumu, huyu mwanamke inaruhusiwa ndoa ivunjike bila kurudisha mahari, kwa sababu muda unapokuwa umepita, huyu mwanamke hawezi kuendelea hivyo, isipokuwa mwanaume anapokuwa hakupona, wa illa falaha alfasakh wala yuhtasabu minha ma i'tazalahu faqat. Hichi kitu kifahamike na kieleweke. Wa in i'tarafat annahu wati'aha, na ikitokea sasa kama mwanaume amepona akamwingilia, basi inabidi hii ndoa itaendelea kuwa. Na ikiwa kama huyu mwanamke ataridhika na baada ya kukuta huyu mwanaume hana nguvu, huyu mwanamke akaridhika kuendelea kuishi na mume ambaye asiyekuwa na nguvu yeye mwenyewe, na asiende nje, na akaendelea kuheshimu ndoa yake na kumheshimu mume wake, basi hamna shida, huyu mwanamke anaruhusiwa kubaki katika ndoa hii. Kwa sababu mkikumbuka kule mwanzo kabisa katika kuzungumzia masala ya ndoa, tulionyesha kwamba mtu anaweza kuwa hana nguvu, lakini sio kwamba kukosa kwake nguvu eti hairuhusiwi kufanya nini, hairuhusiwi kuoa. Anaruhusiwa kuoa, lakini inambidi amueleze yule ambaye anaitaka kumuoa kwamba mimi hali yangu ni hii, hali yangu iko hivi, kwamba mimi sina nguvu. Na ule mwanamke atakaporidhika, basi hakuna shida. Hayo ni baadhi ni baadhi ya aibu ambazo zinazomhusu mwanaume. Umemkuta mwanaume maskini ya Mungu, saa ingine hana alkhisataini, hana huu magoroli buwili ambao huwa wanaume wako nao sehemu za siri, kwa sababu mtu kukosa ule magoroli buwili manake anakuwa hana ihtimali ya kwamba huyu mtu atazaa, kwa sababu ule magoroli buwili ndio unatengeneza maji ya uzazi. Kwa hiyo atakapokutikana hana kadhalika, huyo mwanamume haruhusiwi, bimaana mwanamke anaweza anakhiarishwa. Ama baadhi ya sifa ambazo mwanamume akizikuta kwa mwanamke, hizi sifa ambazo sheria imeziweka haijuzu, inajuzu mwanamume kumwacha na kurudishiwa mahari yake. Kwa haraka haraka, aratqu bi an yakuna farjuha masdudan, yani jambo la kwanza, mfano umemuoa mwanamke unakuja kumuoa mwanamke unakutana hana nani, hana tundu. Na hii vitu vinatokea, kuna baadhi ya watu wako hivyo, unakutana ana tundu tu ile, ana sehemu tu ile ya kuweza kutumia haja ndogo, lakini hana sehemu ile hiyo. Hayo maradhi yako kwa baadhi ya wanawake. Ugonjwa mwingine alqarnu, bimaana ni kama vile wanavyosema katika maanake ni asili ya mwanamke, anakuwa na asili ya vinyamanyama vingi sehemu za siri, kiasi ambacho hata mume anapoingia kule anabanwa, hawezi kuingia kama inavyohitajika. Na jambo lingine, ugonjwa mwingine ambao mwanamume akiukuta kwa mwanamke ni ugonjwa ambao unaweza ukafikia kufanya baadhi ya njia za maeneo yale ya siri zikawa ni finyu sana, kiasi ambacho inamfanya hata mume anapotaka kuingia huko inakuwa ni shida na tabu. Kwa hiyo unakutana kwamba hiyo ni shida. Haya, kuna mwingine ambayo ni matatizo na shida kwa mwanamke, baadhi ya aibu ambazo unaweza ukazikuta ambazo hakuzikueleza, elewa kwamba inajuzu kuweza kumwacha mwanamke. Tunaenda kwa haraka haraka ili tutoe muda wa kuuliza maswali, kwa sababu alhamdulillah katika kuuliza maswali ndio inapelekea hata maudhui ambazo tulizozitoa zinakuja kufahamika na kueleweka zaidi. Naam. Na kismu ya tatu ambayo ni yani wanashirikiana mwanamke na mwanamume, ni kama vile mfano mtu aonekane ana asili ya kikwapa. Mwanamke ana kikwapa au mwanaume ana kikwapa. Inabidi ni vizuri unapokuwa labda uko na jasho kali pia umweleze mwenzako, kwa sababu asili utakapokuwa na aibu ya aina yoyote ambayo itakapofikia kwamba mkiwa na mwenzako ima mshuka ima karibu, itapelekea yani huyu mwenzako yani asikupendi kama alivyokuwa anakupenda. Hizi ni aibu ambazo inaweza ikafikia kwamba kisheria ima wewe unaweza ukasema kwamba hizi aibu alikuwa nazo na akanificha, na kuna zile ambazo zinaweza zikajitokeza baada ya wewe kuwa naye, baada ya wewe kuwa naye mke au mume, ndio zikajitokeza. Hizo zina nafasi yake ambayo tutakuja kuzieleza, lakini hapa tunaeleza mfano mwanamke ana asili ya kikwapa, mwanaume una kikwapa, alafu haukumueleza mwenzako mimi ninakuanga na kikwapa. Ambianeni. Hizi ni aibu ambazo zinashirikiana. Maanake kikwapa mwanamke anaweza kuwa nacho, mwanaume anaweza kuwa nacho. Haya, mtu ananuka kinywa. Kuna watu wana asili ananuka kinywa, akikufanyia hivi unaweza kutamani ardhi ipasuke uingie. Sasa unakwenda kumuoa mwanamke kama huyo, unaolewa na mwanaume kama huyo, mwanaume mwenye akiongea unatamani uweke sura pembeni. Hii nini aibu ambayo haivumiliki. Ukiwa unanuka kinywa, mwambie mimi nakuoa lakini nanukaga kinywa, ajue kabisa kama unanukaga kinywa. Hao mfano mwanamke au mwanaume kabla ya kuoana kuna aibu zingine, mfano una vihatane, una vimeno ukicheka haupendezi, vimeno vilipangana pangana mkinywa ulikuwaga hauvikongoagi kongoagi, ukicheka mtu anaweza akakimbia. Mwambie mwenzako, ewa unataka kunioa mimi hapa nina vihatane, nikicheka unaweza ukakimbia. Mwambie na umfahamishe ajue. Kwa hiyo na kuna zile aibu ambazo ndugu zangu wa Kiislamu huwa zinaweza zikatokea baina ya watu wawili ambao wanaotaka kuja kuoana, inabidi waambizane, wajulikane kwamba sheria kadhalika inasema vipi juu ya hawa watu wawili. Ningeliomba tu kwamba insha Allah kwa leo, kwa kuwa imekuwa ni muda wa saa nzima, tuishie hapa kwanza kwa hizi aibu ambazo tumezisikia baina ya mwanamume na baina ya mwanamke, kwamba hizi ni aibu ambazo zimeeleweka. Na kwa ufupi zaidi, mmesikia ndugu zangu wa Kiislamu kwamba leo katika darsa letu, pamoja na kuwa hatukuongea mengi zaidi, kwamba aibu mtu inajuzu na ni sheria unapotaka kuolewa na mwenzako au kumuoa mwenzako, inakuwa inabidi muambizane baadhi ya aibu ambazo hizi aibu zikiwa baina ya mmoja miongoni mwenu. Sasa ikiwa sasa kuna jambo lingine kabla ya kumalizia, mfano imetokea kwamba umemwambia mwenzako mimi nina maradhi ya hivi, mimi ninakuaga hivi, ewa na mimi hamna shida bana, hamna tatizo, mimi nitakuoa tu, nimekwisha kupenda bana, usijali. Alafu anakuoa au umemuoa yule mwanamke baada ya kumwambia kwamba mimi niko hivi, au mwanaume akakueleza mimi niko hivi. Sasa wewe Wakati ule ukajifanya umempenda, hautaki kujali na kujua ile hali ambayo yuko nayo. Mimi niowe tu, hamna shida, hamna tatizo. Sasa amekuoa, baadaye sasa unaanza kuonekana kama ile hali sasa imekuwa kero. Mfano mtu anakuja kuambia mimi nakuwa na kikwapa, hamna shida bana, mimi nimeshakupenda, hamna tatizo na kikwapa chako. Sasa umeshamuoa mwezi mmoja, mimi kwa kweli inakuwa kero. Kama ni mwanaume sio vibaya ikiwa kama utaona kweli imekuwa kero kwako kwa kumpa huyu mwanamke talaka juu si mapenzi anakuwa amekuishia, lakini utamwacha kwa sababu yeye alikuta na kukwambia hii hali. Haya, mwanaume amekwambia mimi nakuwa na kikwapa, mmeishi naye, lakini baada ya kwamba sasa naona hii hali imekuwa kero, sasa inakubidi wewe mwanamke hautasema kwamba eti niache juu ninaanza kusikia kero hichi kikwapa chako, kwa kuwa huyu mwanaume alikwambia. Kitakachofuatia tu hapo wewe utarudisha tu ni mahari. Kwa hiyo kwa kweli ninamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kwa machache haya ambayo tuliyafikisha siku ya leo yanisaidie mimi pamoja na ndugu zangu ambao wanaonisikia, na hiyo ni sababu ya kuweza sisi kuingia katika pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma hdina fiman hadaita wa afina fiman afaita wa tawallana fiman tawallaita wa barik lana min alkhairi fima a'taita وقنا واكفنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك سبحانك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد ولك الشكر على ما قضيت، نستغفرك من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا اللهم على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل اللهم جنة هي دارنا، ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على النبي محمد. Naam.